Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.
Vikundi mbalimbali vinavyopata fedha za halmashauri kupitia 10% vimetakiwa kuhakikisha vinarejesha fedha hizo kwa wakati ili kuweza kutoa fursa kwa vikundi vingine kuweza kukopa fedha hizo. Kauli hiyo imetolewa na Bwana Valerian Kimambo, diwani wa kata ya Mughanga, wakati akiwasilisha utekelezaji wa ilani ya kata yake. Kimambo amesema fedha hizo zinatolewa na serikali, lengo ni kunufaisha vikundi vya aina mbalimbali.
Na kazi ya diwani tumeambiwa tusimamie vikundi vihakikishe vinarudisha hizi hela kwa wakati. Unavyorudisha kwa wakati na mwingine kikundi kingine kesho kinakopeshwa. Sasa hizi hela za kutolewa, nani anaweza kukupa kama sio Mama Samia na serikali yake, serikali inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi? Nani alishawahi kukopeshwa hela bila riba? Unapewa milioni 3, milioni 4, unarudisha kama ilivyo. Ukiangalia vikundi vyetu huku mitaani sasa hivi unakopeshwa 100,000, unalipa 20,000 faida, si ndio? Mpaka 30,000. Lakini serikali yetu sikivu inakukopesha. Kuna vikundi vimekopeshwa mpaka milioni 10, unaambiwa rudisha bila riba. Niwaombe sasa wale wanaopewa zile fedha, rudisheni kwa wakati. Ukikopa milioni 5, ukakopeshwa milioni 5, ukalipa kwa wakati, ukiomba milioni 8 utapewa kwa wakati. Sisi tunajikwamisha sisi wenyewe. Afisa maendeleo ya jamii ana shida kweli, na tusingependa wananchi wetu wapelekwe mahakamani, lakini ikibidi tutabidi tufanye hivyo, na maelekezo yametolewa. Niwaombe sana mumsaidie afisa
Kimambo amewaomba wananchi kumwombea rais kwa kuleta fedha nyingi za kutekeleza miradi mbalimbali ikiwemo vyumba vya madarasa.
kutumika hapa Mughanga. Ilikuwa ni sisi wananchi tu tuchangie hizi hela kwa ajili ya kujenga madarasa. Leo hakuna mwanafunzi anayedaiwa hela watoto elimu mpaka kutoka chekechea mpaka kidato cha 6 unasoma bure. Hebu naomba kwa hili nimwombe kila mmoja wetu akitoka hapa kwa imani yake, kila anavyolala anavyomshukuru Mwenyezi Mungu, amuombe na dua njema rais wetu aweze kufanya kazi, tufikie malengo ya milenia ya 2025 kuweza kuitekeleza ilani yetu. Inasema ni ya 20 hadi 25. Ile ilani tuliopewa, kile kitabu kina kurasa kina 303. Mpaka sasa hivi tulivyo tuko 25% tu ya utekelezaji wa kile kitabu.
Akisoma utekelezaji wa ilani ya kata hiyo, mtendaji wa kata ya Mughanga kwa niaba ya diwani Bwana Kimambo, yeye akataja baadhi ya miradi ambayo imetekelezeka.
Moja, ujenzi wa madarasa 12 ya wanafunzi. Mbili, ujenzi wa ofisi moja ya walimu. Tatu, utengenezaji wa madawati 480. Fedha zilizotolewa ni shilingi milioni 240 kutoka serikalini ndizo zilizotumika katika ujenzi wa madarasa, ofisi ya walimu na utengenezaji wa madawati tajwa hapo juu. Shule ya Msingi Nyerere, kwa kipindi hiki kazi zilizofanyika ni kama zifuatavyo: Moja, ujenzi wa vyumba viwili vya madarasa. Mbili, ujenzi wa ofisi moja ya walimu. Tatu, ujenzi wa matundu 7 ya vyoo vya wanafunzi. Fedha zilizopokelewa ni shilingi milioni 46,600,000 kutoka serikalini za P4R ndizo zilizotumika katika ujenzi wa madarasa, ofisi ya walimu na matundu ya vyoo tajwa hapo juu. Shule ya Msingi Mughanga, kwa kipindi hiki kazi zilizofanyika ni kama zifuatazo: Moja, ujenzi wa matundu 10 ya vyoo vya wanafunzi. Fedha zilizotumika ni shilingi milioni 30,985,200 kwa mchanganuo ufuatao. Moja, shilingi milioni 18,985,200 kutoka mfuko wa elimu ya kujitegemea shule ya msingi Mughanga. Mbili, milioni 10 vililetwa vifaa vya ujenzi vyenye thamani hiyo kutoka RUWASA. Tatu, shilingi milioni 2 ni mfuko wa jimbo. Vikundi vinavyoonekana pale ambavyo vilinufaika vilikuwa ni 12. Kiasi cha fedha walichopatiwa kama inavyoonekana kwenye jedwali, kwa maana ya mtaa, vikundi 10 vilitoka mtaa wa Mji wa Zamani na viwili mtaa wa Bomani. Kwa mwaka 2020 hadi 2022 Ndani ya vikundi 12 fedha ambazo walikopeshwa ni shilingi milioni 43 kutoka serikalini kupitia manispaa yetu ya Singida.
Taarifa zilizochujwa, uchambuzi na matukio muhimu kutoka kila pembe ya Singida. Tembelea Mwesi TV. Pia usisahau kulike na kucomment.